Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hatukuwepo jana? Mungu ametupa nafasi leo. Hongera. Wangapi tulikuwepo jana? Amen. Kwa tuendelee kuwakaribisha na wengine. Mliokuja leo mna kibarua cha kuwaleta wengine kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi jioni ya leo ili tuendelee na somo letu linalosema jinsi ya kuiponya nini? Kuiponya nafsi iliyofanya nini? Iliyojeruhiwa. Namna gani tunaweza tukaiponya nafsi iliyojeruhiwa? Jana nilianza na utangulizi. Nilikuwa na utangulizi, nazungumza somo ambalo tutakuwa nalo kwa wiki hii. Nilikuahidi leo ndio tunalianza somo letu. Kwa wale ambao wamekuja na Biblia, tuwe na mistari michache ambayo itatuongoza. Toka waraka kwa Waebrania mlango ule wa 12, tusome ile mistari miwili wa 14 na 15. Waraka kwa Waebrania mlango ule wa 12 mstari wa 14 na 15. Mingine mistari tutakuwa tunapeana siku zinazofuata. Ule mstari wa 14 toka Waebrania 11, 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. 15 Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya nani? Neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Waliokuwepo jana wanakumbuka niligusia kidogo kibarua ulichonacho cha kuishi na kiumbe anaitwa nani? Mwanadamu. Halafu na mwandishi wa kitabu cha Waebrania huyu ambaye ameficha jina lake, wanatheolojia wamejaribu kusingizia watu mbalimbali kwamba ni fulani atakuwa ameandika, fulani atakuwa ameandika, lakini potelea pote tusimjue aliyeandika, ila tunaamini ni maneno ya Mungu. Haleluya. Huyu mwandishi aliyeficha jina lake, na yeye anajaribu kutuambia jinsi ambavyo kibarua kilivyo kigumu cha kuishi na kiumbe anaitwa binadamu. Angalia pale ule mstari wa 14. Anasema tafuteni kwa nini? Kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini tutafute kwa bidii? Kwa nini asemi tafuteni kuwa na amani na watu wote? Kwa nini ameweka neno bidii? Ukiona mahali popote palipo na neno bidii, maana yake pana shughuli. Kwa hiyo anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hao wanaokuja kujeruhi nafsi yako. Anasema tafuta kwa bidii. Lile neno bidii ndio limebeba mstari. Anasema kwa sababu usipotafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, anasema madhara yake yatakayotokea Shina la uchungu litafanyaje? Litachipuka. Sio tu kwamba litakusumbua wewe, lakini itawasumbua na watu wengine. Nafsi iliyojeruhiwa. Kwa hiyo tunazungumza habari ya jinsi ya kuiponya nafsi. Sasa leo, kabla hatujaanza kulichambua somo lenyewe, hebu tuiangalie kwanza hiyo nafsi na sifa zake. Haleluya. Wangapi wanaifahamu nafsi? Wangapi wamewahi kusikia neno nafsi? Wangapi wanayo nafsi? Unaona Kiswahili kilivyo kigumu. Wangapi wanaifahamu nafsi? Hakuna aliyenyosha. Wangapi wamewahi kuisikia nafsi? Wamenyosha wachache. Wangapi wana nafsi? Wote tumenyosha. Kumbe unaweza ukakifahamu kitu lakini ikawa kazi kukielezea. Siku moja mwalimu wetu mmoja aliingia darasani akatuuliza, naomba mnifafanulie mwanga ni nini na giza ni nini? Hivi kuna mtu ambaye haufahamu mwanga na giza? Sasa vielezee sasa. Kuelezea mwanga ni nini na giza ni nini. Kwa hiyo akasema nataka muandike, kila mmoja aandike majibu yake pale. Nakwambia kuna watu ambao walikuwa wanasema mwanga ni huu. Yaani wanamwambia mwalimu mwanga ni huu. Yaani kwa hiyo anaposema ni huu, kwa anaandika pale kwenye karatasi mwanga ni huu. Halafu mwingine anasema giza ni usiku. Mwingine anasema giza ni kitu cheusi. Mwingine anasema mwanga ni kitu cheupe. Lakini unataka kuniambia wote hawa waliokuwa na jibu hapa hawaufahamu mwanga? Hawalifahamu giza? Lakini jinsi ya kuvielezea ndio panakuwa shida. Lakini kumbe majibu kila kimoja ni jibu la mwenzake. Amen. Kwamba mwanga ni mahali pasipo na nini? Na giza. Na giza ni mahali pasipo na mwanga. Kwa majibu yalikuwa yale yale, yani unalipindua hili linaanza linamalizia, alafu lingine linaanza linamalizia, umejibu yote sahihi. Kwa hiyo tunajiuliza hapa, nafsi ni nini? Hii ni semina, sio mahubiri. Unajua uzuri wa semina, mnaulizana, mnajibizana. Lakini mahubiri hamna kujibizana. Mhubiri akisema samaki ni panya, huruhusiwi kusema hapana au namna gani. Ukinyosha kidole, mashemasi wanakuchukua kukupeleka nje, unaharibu neno la Mungu. Unatakiwa tu useme amina au amuna, kwa sababu huwezi kupinga, huwezi kukataa. Akisema tu samaki ni panya, unatakiwa tu kusema oh, sema baba, tuambie kwamba samaki ni panya. Kwa hiyo huwezi kuhoji, lakini kwenye semina unaruhusiwa kuhoji, na mwalimu na yeye anaruhusiwa kuwahoji. Sasa ndio nawahoji, nafsi ni nini? Maana nimeuliza hapa wangapi wanayo, kila mmoja amenyosha. Sasa hiyo unayo, tuelezee ni nini? Haleluya. Kwa nini kuifafanua nafsi ni kazi? Ndio maana hata kwenye Biblia waandishi wenyewe wameshindwa kuidefine, wameshindwa kuifafanua. Waandishi wengine mahali pa nafsi wameweka roho, mahali pa nafsi wameweka uzima, mahali pa nafsi wameweka maneno yao. Kwa hiyo hata wao hawajaelewana kuhusu nafsi. Lakini mimi nikupe tafasiri rahisi ambayo hutaisahau habari ya nafsi. Hebu kila mmoja aseme mimi. Sema mimi. Hicho kinachosema mimi ni nini? Ndio nafsi yako. Yaani hiyo inayosema mimi, hiyo ndio nafsi yako. Huyo mimi huyo. Sasa huyo mimi ndiye tunayetaka kufundisha Ili apone kujeruhiwa huyo mimi, awe salama huyo mimi. Sasa leo tumwelezee kidogo huyo mimi, kwa sababu adui wa kwanza wa nafsi yako ni nafsi yako yenyewe. Huyo mimi huyo. Majeraha mengi anayemjeruhi huyo mimi ni wewe mwenyewe. Yaani ni kwamba kuna wakati unashika manati halafu unayatanua ili yaje yakugonge wewe. Yaani nafsi ndiyo adui wa kwanza wa nafsi yako. Yaani huyo nafsi, yaani mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Haleluya. Ni sawa na tunapofundisha masomo ya uchumi, tunasema aliyekufanya uishi maisha ya kimasikini si mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu utajiri na umasikini viko kwenye kichwa chako. Kijana mmoja aliwahi kuja akasema, mchungaji, kazi hazipo, hii serikali mimi naichukia sana, haitoi ajira, kazi hamna. Nikasema na yenyewe serikali inataka wewe ufanye kazi ili ipate kodi. Hasa na wewe unataka ikuajiri. Sasa kama ilikuwa na hela, kwa nini hangaike na wewe ufanye kazi? Akasema unajua ilitakiwa itengeneze mazingira vijana tupate kazi. Nikasema mbona kazi ziko nyingi? Akasema mchungaji, kuna kazi? Kazi hamna. Nikasema kwa hiyo wewe kichwa chako hicho ni cha kufugia nywele. Nikasema humo ndani jinsi nywele zako zilivyo nyingi ndivyo fursa zilivyo nyingi kwenye kichwa chako. Akasema mchungaji, kazi hamna bwana, maisha ni magumu. Nikasema kazi zipo nyingi. Akasema kama zipo nyingi mimi natafuta. Nikamwambia unataka nikuajiri? Akasema ni ajiri. Utakuwa tayari kufanya kazi? Akasema eh. Nikasema sawa. Kipindi hicho tunafundisha yale masomo ya ujasiriamali na watu kutumia fursa na vitu gani, kabla hatujaanza kuhubiri hubiri hivi.